Mr. Speaker, Kotogo Pesa Majority Leader, Bunge la Wananchi Jacaranda, Kenya and abroad. Nataka kuongelelea mambo matatu. Kwanza ni maandamano. Mr. Speaker, hao wote wenye wanazungumzia maandamano, hakuna mwenye ametoka hapa akaenda maandamano. Kulikuwa na maandamano Mlolongo, kulikuwa na maandamano Kitengela, CBD. Wale ambao wameshikwa archives wameshikwa mbele yangu tukiwa kwa maandamano.
Very good.
Sasa unataka kuniambia ati hakukuwa na maandamano na maandamano ilikuwa? Mr. Speaker, and I want to thank God who created Gachagua. Namshukuru Bwana. I am not ready to take such hizo maswali sitaki. Mr. Speaker, utaniongeza dakika moja, Speaker. Mr. Speaker, Nairobi CBD imekuwa dormant. Jiulize ni pesa ngapi KICC inapea hii Nairobi County. Na KICC was blocked. Hakukuwa na biashara yoyote ilikuwa inaendelea KICC. Na mimi nilikuwa hapo. Hawa masengenyo wenye wao wanaenda Bunge Towers. Leo hakungekuwa na mtu mwenye anaingia hapo. Bwana, kulikuwa na Nairobi ilikuwa standstill kwa biashara zile kubwa kubwa zenye zinaleta pesa hapa Nairobi. Sasa ukitaka kupanua mdomo hapa ati hakukuwa na maandamano, jiulize kama ulikuwa unataka kuandamana na bibi yako kwa nyumba. Sisi tulienda. Mr. Speaker, na ninamwambia Rigathi Gachagua, mimi kama team, I am in the intelligence team ya Rigathi Gachagua, na nimetembea na hapa Nairobi mzima leo. Bwana, kulikuwa na mpangilio ya kuua vijana wenye wanaenda kwa maandamano, na hiyo ni information ilitufikia. Na nijiulize, hata wakati wa baba Raila Amolo Odinga, baba alikuwa anapanga maandamano, Ruto ndio yule anaonekana India. Baba anapanga maandamano, Ruto sijui anapatikana Germany. Baba anapanga maandamano, sijui Ruto anaenda Russia. Sasa hivi Gachagua amepanga maandamano, anajifanya ameenda Italy kuwaulizia Wakenya pesa. Na hizo pesa hata hazitusaidii. One time, enda kuko. Maandamano tutatoka. Na ni lazima. Mr. Speaker, mada ya Oburu Odinga kujificha na kuenda kwa Kalonzo Musyoka. Mr. Speaker, mimi nataka kuambia Team Sifuna, sisi tumeenda mawindoni na tuko na maumbwa. Umbwa zingine ziende hivi, zingine hivi, tukutane katikati, lazima swara itauawa. Mr. Speaker, mimi naomba team opposition, Bwana leteni Kalonzo Musyoka kama flag bearer. Linda wananchi, leteni hata Sifuna kama deputy president. Alafu Rigathi Gachagua atupige jack na vote za Mount Kenya. Bwana Ruto asubuhi na mapema anaenda Sugoi. Na ninataka kuambia wale watu wa two term, wale ambao wanasema eti tunaenda Singapore, hatujakataa Singapore tunaenda, lakini kama tunaenda Singapore tunapitia Sugoi, tuweke Ruto na wheelbarrow yake tukienda Singapore. Ruto hatufiki na wewe Singapore. Bwana Ochietore, oketore sani. Nikimalizia dakika moja, issue ya Osotsi, Mr. Speaker. Hakuna Mr. Speaker, control A class.
Mr. Jack control good.
Mr. Speaker, mimi nataka kusema hivi, and I am really petty in Kenya. I am wondering the type of leaders we chose. I am wondering the type of leaders that Ruto appointed. Ati mtu kama Murkomen mwenye anasema ati hizi inafaa ikuwe legalized hapa Kenya, kila mtu aibe kidogo kidogo, ati hao ndio legal advisors wa Ruto. Ha? Alafu sasa yeye anatuambia ati wale ambao walipiga Osotsi wametoroka Kenya. Nani amekwambia? Si ulikuwa unajua wakitoroka?
Wacha kutuchezea bwana. Sisi pia ni wanaume, tutatoka.
Malava Sub County, Manda Shivanga Ward. Nataka nianze na hii mada ya mkutano wa Sifuna, Natembeya na Osotsi. Hao jamaa kukutana ni ile ombi tulikuwa tunaomba sisi kama Waluhya kabisa, na sasa imefanyika. Yeye inaonyesha ni ishara ya kwamba uongozi unakuja upande wa magharibi. Kwa sababu gani? Ni muda mrefu sana sisi kama watu wa magharibi hatujawahi kaa kwa meza moja tukakutana tukaongea kwa lugha moja. Tumekuwa kila wakati mmoja ako kule, mwingine ako kule, mwingine ako kule. Nataka niseme hivi, hata wale akina Musalia Mudavadi, akina Moses Wetangula, tunawakaribisha katika nyumba ya watu wa magharibi tuweze kutengeneza serikali pamoja. Nataka niambie hao watu wa kule kwa maji, Wajaluo, ya kwamba mkitaka kuona State House, mkitaka kuingia State House mkiwa na freedom, karibia Waluhya. Kwa sababu gani? 2027 Edwin Sifuna anaenda kuingia State House bila kupingwa. Nataka niwaambie nikirudia, kujeni mapema hii, na ile blanda mmefanya, ile blanda mmefanya, ile blanda mmefanya kama watu wa Nyanza ni kutanguliza Kikwete kule Uluyani. Katika vita kama hii ya siasa, hauwezi tanguliza mama, hauwezi tanguliza mama. Mama ni mama, hata awe nani ni mama. Wacha nitumie hii lugha, ni mwanamke ni mwanamke, sidhalilishi mtu. Wakati kitakuwa ngumu, mwanamke atatisha, atatoroka, atawacha ile ulikuwa mnaendea, kwa sababu mwanamke hana nguvu ya kutisha mwingine wakati wako kwa mfano kwa mapambano kama haya ya siasa. Kwa hivyo nataka niwaambie watu wa Ujaluo ya kwamba mfuate hiyo njia James Orengo amefuata. Kujeni upande wa Uluyani tutengeneze serikali. Kwa sababu gani?
Order, order member. Swali wewe, swali wewe, swali wewe. Waite uko na swali? Just come forward.
Katika mimi ndio Vaite.
Kuja kwa TV.
Nataka kusema hivi. Jogoo wa mashambani hawiki mjini. George Natembeya anaomba kiti ya gavana George Natembeya saa hii anataka kiti ya gavana. Sifuna ndio jogoo wa mjini.
Asante. Asante sana bwana. Asante bwana Vaite.
Order members, order. We, order. We, bwana nani order. Nimekuja kugundua members, you don't know kuhusu point of information, question, you don't know.
Na
Wewe unasema tu swali, but when you come here unatoa as if you are informing the member. Na mimi nangojea swali kutoka kwako. Bwana, you must be reasonable whereby you know what about point of information, question, unaelewa? Or you want to inform the member. Unanielewa? Hiyo imeisha hivyo. Bwana member, I will not take any question. Just continue.
Asante bwana Spika. Nikiendelea kwa hiyo hiyo mada ni kwamba wakati huu 2027 nataka niambie wale watu wa mlimani. Nataka niambie Rigathi Gachagua ya kwamba kama unataka kuungana na Edwin Sifuna lazima ukubaliane na matakwa yetu. Lazima ukubaliane na matakwa yetu. Ukikuja kwa meza na sisi kama Waluhya, lazima Edwin Sifuna kuwe mbele yako. Hatuwezi endelea, hatuwezi kuwa hii miaka yote tukikubali ya kwamba Mkikuyu, ati ongee ukabila, lakini hii ndio ukweli. Ati Mkikuyu ataendelea kila wakati yeye ako ndani ya serikali, yeye anaongoza. Hapana. Kama unataka kuja karibu na Edwin Sifuna, yeye ndiye atakuwa mbele, wewe utakuja nyuma. Na hii ni kwa kila mmoja. Ukitaka kukaribia Edwin Sifuna, lazima ukubali yeye akuwe wa kwanza, kuwe kule mbele, asimamishwe. Hata Kalonzo kule Ukambani, kama unataka kufanya kazi na Edwin Sifuna, lazima ukuwe nyuma yake. Hiyo ndio masharti tunaweka.
Speaker. Time.
Asante. Nikirudi kwa hii. Nikirudi. Asante Bwana Spika. Asante, asante. Nimemaliza.
Haya.